Kikubwa kwanza tumshukuru Mungu kwa maana kwamba tumepata muda mzuri wa kupumzika, lakini vile vile tumepata muda mzuri wa kufanya mazoezi. Kama unavyojua tulikuwa na mechi mfululizo ndani ya siku 2 siku 3, lakini baada ya hapo, baada ya mechi ya Singida tumeweza kupata takriban siku 7 ambazo kimsingi kwetu sisi kama benchi la ufundi imetusaidia pia kurekebisha mapungufu ambayo tumeona katika mchezo ulioisha, lakini vile vile pia wachezaji kupata recover kwa maana kwamba ya kutoa uchovu. Tumepata muda mzuri kufanya mazoezi katika uwanja wetu wa nyumbani, hivyo tunaanza safari kuelekea Dodoma, kuelekea Singida kwa maana kwamba tunacheza na Dodoma Jiji. Lakini kikubwa ni kwamba mchezo wetu utakuwa ni muhimu sana. Ukiangalia bado hatujafanya vizuri katika michezo yetu ya awali, lakini ukiangalia pia bado hatujapata ushindi. Kwa hiyo tunahitaji kushinda mchezo wa Dodoma ili sasa turudi katika nafasi ambazo tumezizoea kama Geita Gold.
Nadhani tumejiandaa vizuri kwa mchezo ulioisha ule, makosa ambayo tulikuwa tumefanya kuja kuyafanyia kazi kuelekea mchezo wetu wa Dodoma Jiji ambao utafanyika tarehe 29 Alhamisi. Nadhani tuwatoe hofu tu kwa wapenzi na washabiki wa Geita Gold
Tuanzie Singida hiyo mambo yetu tunamalizia Tanga.
wajitokeze, wale ambao wako kwenye mkoa ambao tunaenda kushiriki, maana nasikia mechi Singida. Basi wajitokeze kwa wingi wale ambao wako kwenye ule mkoa na wale ambao wako nje ya mkoa wa Singida waje kwa ajili ya kutupa support. Naamini tutafanya vizuri. Nadhani matokeo tuliyopata hayajaridhisha. Nadhani tutajitahidi zaidi ili kupata matokeo. Nadhani ndio maana mwanzo nimeongea tuwatoe hofu tu. Nadhani ni matokeo ambayo kila timu inapitia hiyo hali, na sisi ndio tuko kwenye hali hiyo. Nadhani tumetoa draw mechi kama mbili, mechi mbili, mechi tatu tumetoa draw, mechi moja tumepoteza. Nadhani tunajipanga kwa ajili ya mechi inayofuata, tuwape furaha. Nadhani kikubwa wao wanahitaji ni furaha. Basi na sisi kama wachezaji tunawahakikishia hilo.